In the same spirit, kuna kitu labda Mr.
Karibu.
Fortes kudiscuss. Kuna Ezekiel, unapenda sana vitabu.
Yeah.
Kuna kitabu fulani cha Robert Kiyosaki kinaitwa The Four Quadrants, sawa, ambapo alisema kuna four types of people na four types of incomes, sawa.
Yes.
Kuna self employed, kuna employed, sawa, sorry, kuna employed, kuna mtu ameajiriwa, huyu anauza muda wake, sawa. Kuna self employed, huyu naye anauza muda wake. Kuna business person, huyu ametengeneza biashara inamuingizia kipato. Lakini akasema on that pinnacle of the pyramid kuna investor. Huyu yeye ameamua kujifree na hayuko time bound, hayuko location bound, kwa sababu mimi kama mfanyabiashara lazima niwepo.
Yes.
Kama niko Kariakoo lazima niwepo Kariakoo. Mimi ni mwajiriwa, nimeajiriwa Orbit Securities. I say saizi nilipo niko ofisini, I'm time bound. Lakini nikiwa mwekezaji naweza nikawa ningekuwa Zanzibar, and it's not that I will not be making money, I will be making money. It's that ukigraduate into investing you become, kwenye physics Kakaruta inahitaji uzuri na Ezekiel ni physician, unakuwa mambo ya infinity yani unakuwa kwako huo muda hauchezi kabisa yani.
Yes. Uko sahihi sana.
Of course, of course, nafikiri alichokuwa nasema Ami ndio hicho.
Na actually, yeah, yes, Mr. Fortes, karibu sana.
Unajua ukiwa kwenye level ya investment ya kupata passive income ni kwamba unakuwa unapata muda mwingi. Under normal circumstances una 24 hours a day, lakini ukiwa investor ni kwamba unaweza ukanunua mida za watu wengine wengi. Kwa hiyo in a day wewe kumbe hauna 24 hours, una infinite time period na watu wanakimbizana kimbizana huku na huku kukuletea wewe faida.